Kwa majina naitwa Zakaria Mgala. Mimi ni rubani wa ndege nyuki and this is my story.
Karibu kwenye ARASKIES on the Planet, ikiwa ni safari edition ya Pilot from the Future, tukiwa na Zakaria Mgala. Zakaria Mgala, karibu kwenye ARASKIES on the Planet.
Nashukuru sana.
How do you feel?
Najisikia furaha sana kupata mwaliko huu.
Moja kati ya picha zako zilizo trend ni picha ambayo ulipiga kwenye ziwa Kisiba, moja kati ya maziwa ya Kreta, na ni maarufu sana katika ukanda wa nyanda za juu kusini. Picha hiyo ilikuwa inaonyesha kuna watu wanacheza mpira na kuna upande wa mbele kulikuwa kuna ziwa. Picha ilivyo trend uliichukuliaje?
Kwanza mimi nilipata mshtuko kwa sababu mimi picha hii nilipiga kimasiara tu. Kulikuwa na mechi inaendelea pale. Ilikuwa siku ya Sabasaba. Yeah, ilikuwa siku ya Sabasaba. Chai FM walikuwa wameandaa tukio lile kwamba kutakuwa na michezo. Sasa nadhani kilichofanya watu waipende ile picha ni kwamba uwanja wa mpira upo karibu na ziwa. Kwa kila mtu alikuwa anaichukulia katika mtizamo wake. Yaani kwa upande wa watu wana michezo. Ndio nasema what if mtu akibutua mpira anaenda na kuogelea. Mimi nilipiga kimasiala. Ilikuwa ni kwamba nimenyanyua drone, nataka nipige mechi wakati inaendelea. Sasa nikatafuta angle nzuri, nikapiga pop, alafu then nikashare. Ikawa viral, everyone waliipenda. Sasa kwenye upande wa michezo, kwa sababu ni mchezo ulikuwa unaendelea, lakini ni sehemu ya kivutio cha utalii. Alafu so ukicombine hivyo vitu viwili, utalii na wakati mchezo ya mpira of which ni entertainment. Kwa hiyo ndo maana ilifanya picha ikasambaa sana.
Tukiwa kwenye hii safari edition na tunaita Pilot from the Future.
Yeah.
Huyu Zakaria Mgala ni pilot gani?
Mi ni drone pilot ambaye nimesomea. Sio kwamba najisifu, lakini ni drone pilot ambaye nimesomea. Wakati wanaileta kozi hii nchini kwetu ilikuwa haipo kwa chuo cha mambo ya anga CATC. Kwa hiyo ni kozi mpya, walipoileta kwa mara ya kwanza hawakuwa na wakufunzi wa kufundisha. Kwa hiyo walichukua watu kutoka South Africa waliotufundisha. Tulifundishwa kwa upana sana. Sijajua kwa wao wenzetu kozi wanaoendelea batch zinazofuata, lakini sisi tulijifunza mambo mengi. Kwa mimi ni professional, alafu nzuri zaidi nimefanya na mitihani ya license, kwa ni drone pilot ambaye ni certified and licensed.
Wazo la wewe kuwa drone operator lilitoka wapi na ilianzeje mapenzi ya kupenda wewe kuwa drone operator?
Mimi kwanza chuo nilikuwa mtu wa kupiga piga sana picha kwa kutumia simu. Lakini nikasema cameraman, I mean photographers wapo wengi. Sasa mi interest ikawa sana kwenye picha za juu. Kwa nianza kujifunza kwanza mwenyewe. Nijifundisha mwenyewe. Niingia YouTube. Kwa nataka kujua jinsi drone inarushwaje. Drone zipo za aina gani? Kuna drone za kivita, kuna drone hizo tunazotumia kwenye picha. Kwa interest ilianzia huko. Nikaja nikanunua drone yangu ya kwanza ambayo sasa hivi siko nayo, ni muda mrefu kidogo, ilikuwa 2019. Kwanza nianza kwa kupiga piga tu. Yaani napiga picha kitu ninachokijisikia, yaani kitu ambacho kina muonekano wa juu tu. Jengo utapiga juu, si nitapiga juu, lakini idea ya photography, yani kwa upande wa aerial photography, picha za juu ilikuwa bado kidogo. Kwa mapenzi yalianza kwa mimi kupiga piga kila kitu ninachokijisikia. Napiga hiki, napiga kile, napiga hiki, napiga kile. Lakini kuwa photographer kama aerial photographer, I mean drone photographer, ilikuja baada ya kukutana na Bwana Milanzi. Huyo nitamzungumzia siku nyingine.
Wewe kama pilot ulishawahi kuangusha drone na ilikuwaje?
Kumbukumbu yangu ilikuwa, nakumbuka ilikuwa ni 2020 tukiwa kwenye tour ya kaka moja Mbeya Boy, nadhani unamfahamu Bwana Stewart. Alikuwa ameandaa event.
Yake akaniomba, kaka, kwamba ufanye drone coverage kwenye tukio letu ili hapa ya tour Mbeya Boy ile. Nikawa nimeenda sasa tukiwa eneo moja inaitwa Kaporogwe. Nilirusha kutoka kwenye ile cave kule chini. Nadhani sababu ile drone ni Mavic Pro toleo la mwanzoni. Ilikuwa na shida. Hata wenyewe ukienda kwenye website yao ukiangalia wanasema ilikuwa shida ya kufanya malfunction. Yaani kujidisconnect alafu baadaye tena ina pick signal. Kwa hiyo kilichotokea, drone niliipeleka, picha nilipiga nzuri tu. Sasa wakati inarudi ikakata mawasiliano. Kwa haikuwa swala la uzembe. Kwa hiyo tukio sitalisahau. Yaani mpaka kesho. Ilikuwa ni drone yangu ya kwanza, lakini tokea hapo nimekuwa mwangalifu sana.
Kwenye segment yetu leo ya Moment tupo na Bwana Zakaria Mgala ambaye ana moments nyingi sana za kushare na sisi, na hizi ni baadhi ya moments ambazo Mr. Zakaria atashare na sisi. Zakaria, kwenye hili boxi kuna bahasha ambayo ina moments nyingi sana ambazo naamini unaweza ukashare na sisi. Nitakuwa nikikuuliza swali moja baada ya lingine na utashare na sisi juu ya moments zako. And hapa nipo na Matema Beach. Moments kuhusu Matema Beach, na swali letu linasema, ulipokuwa unarusha drone Matema Beach, hatua gani za tahadhari ulizichukua?
Kwa Matema, sababu tulirusha eneo la watu, tahadhari ni kuangalia ule usawa watu waliposimama na drone inapoishia, sababu ilikuwa sehemu ya soko la wavuvi wanaotoka kuvua ziwani. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie drone inapoishia, kwa sababu pana gap at least mita 2 ili isije likatokea lolote, kwa sababu wenyewe wanakuwa wako wanaendelea shughuli yao ya kupakua samaki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mojawapo. Alafu pia sababu ilikuwa ni eneo la makazi ya watu, tuliwataarifu wahusika, kwa maana kwamba mwenyekiti wa eneo lile kwamba kutakuwa na hiki ili usilete taharuki.
Yeah, sawa. Tukija kwenye moments yetu ya pili, tupo na swali kuhusu Mpanga Kipengere Game Reserve, na swali langu leo linasema, tukio gani hautalisahau ulipokuwa Mpanga Kipengere Game Reserve?
Kipengele
Yeah.
kwanza tulienda kule kwenye ile hifadhi. Ile ni hifadhi ya pori la akiba. Kulikuwa kipindi hicho nadhani hakuna umeme. Sijajua kama sasa hivi kuna umeme. Nilienda na betri moja na nilitakiwa nipige shots bila kukosea. Kwa hiyo nilifanya with perfection, japo nilikuwa na betri moja. Nilifanya bila kukosea kuanzia picha mpaka video. Ndio sitasahau kwamba unaenda sehemu ya pori hakuna umeme, kwamba utachaji betri. Alafu unafanya kitu kwa ukamilifu, ya.
Inakuwa perfect. Yeah.
Hiyo sitasahau.
Okay, na moment yetu ya tatu tunazungumzia Mbeya Viewpoint, ya ambapo swali letu linasema kwamba picha gani bora ulipiga kona za mkoa na ilikuwa ni muda gani?
Viewpoint. Ilikuwa mwaka jana mwezi Aprili, ilikuwa tukio la MC Luvanda. Aliandaa inaitwa usiku wa maharusi. Huwa wanaandaga events ya kuwajumuisha pamoja wana maharusi wale.
Yeah.
Sasa kulikuwa na sub events ndogo ndogo za watu wana drift magari. Kuna kikundi cha vijana wanamiliki nani hizi Alteza. Wametengeneza kitu Mbeya Racing Community. Kuna picha nilipiga kwenye wanaita ni kona ya mkoa. Kuna kona ya wilaya, kuna kona ya mkoa.
Yeah.
Yeah. Ile picha ilienda viral sana. Nilipiga kimasiara tu, japo sikuwa invited, lakini mimi nienda tu kupiga picha, lakini ilitrend sana.
Ah, okay.
Sitasahau.
Okay, na moment yetu ya nne inazungumzia Kalambo Waterfalls. Na swali langu litakuwa linasema, unakumbuka nini ulipokuwa Kalambo Falls? I mean, ni tukio gani hautalisahau kabisa?
Moment ambayo sitaisahau Kalambo, kwa tulifika asubuhi. Yale maporomoko Yanashuka upande wa magharibi, lakini jua lilikuwa limetokea mashariki. Kwa picha tulikuwa tushaweka kichwani, lakini kwa muda wa asubuhi ilikuwa ngumu kuipata. Na sisi tunataka waterfall kujua kila limepiga afu ionyeshe reflection ya rainbow. Kwa hiyo tulisubiri mpaka jua linaposogea upande wa pili wa magharibi, kitu ambacho ukisema unasubiri picha, yani unasubiri jua lihame ndio upate picha nzuri. Hiyo moment sitaisahau. Alafu tulipofika kule chini tulikuwa na muongoza utalii. Cha kushangaza tulijikuta tuko tunajiongoza wenyewe, sisi hatumuoni nyuma yetu. Kuna sehemu tulifika, kuna sehemu wanapaita Kigwangala, ni viewpoint, maana ile waterfall sababu ina mita 200 zimewekwa kwa section unapokuwa unashuka.
Yeah.
Kuna Kigwangala viewpoint, afu kuna njia nyingine ambayo tunashuka mpaka chini kabisa maji yanapoangukia. Sasa sisi tukijua tulipofika Kigwangala tukajua tumemaliza.
Yeah.
Kwa hiyo tukarudi kutafuta njia ya kutafuta namna ya kufika kule chini, tulijiongoza wenyewe. Tukafika kule chini, tulipata picha nzuri za simu kwanza. Jua lilipohama upande wa pili, tukarudi juu. Kwa ule muda ambao tunasema tulikuwa tunasubiri jua lihame, ni zile moments ambazo tulikuwa tunafanya kama some kind of adventure kushuka kule chini.
Yeah.
Jua tuliporudi juu, tulipata picha nzuri kabisa. Natumai labda nitashare nanyi siku moja.
Okay, thank you. Na pia kwenye moments, swali langu la tano linatoka Kitulo National Park.
Okay.
Na swali langu linasema tukio gani hautalisahau ulipokuwa Kitulo National Park?
Okay.
Yeah.
Kitulo nimeenda mara kadhaa. Na nilipoenda mara ya mwisho haikuwa kipindi cha maua. Na mimi nimeenda huu mwezi wa tatu. Nimeenda msimu ambao ni wa maua. Kwa moments ambazo nimeenjoy nikiwa Kitulo, nimerusha drone huko nikawa naona uwanda ukiwa na maua, sababu ile tunaita bustani ya Mungu.
Yes.
Tofauti na kusema ukirusha kiangazi inakuwa kama ni landscape yenye nyasi tu.
Yeah.
Kwa ni maua. Alafu pia muda wote niliorusha sikukumbana na issue ya mvua, kwa hiyo niliweza kupata picha nzuri. Kwa sababu ukienda kurusha drone msimu wa mvua kama sasa hivi unaweza usipate kitu maeneo ya Kitulo. Kwa hiyo hali ya hewa ilikuwa nzuri. Yeah, nili enjoy. Mimi na enjoy ninapopata kitu ninachokitaka.
Yeah, okay.
Yeah.
Ulikuwa nami Regina Kimario, na kwenye segment ya Moment tulikuwa na mgeni wetu pendwa kabisa Bwana Zakaria Mgala. Asante kwa kuwa nami, tukutane tena next week.